Sio mimi, I swear, kwani twafanana nini? I swear, we dada basi sema na wazee, I swear. Wewe mnaitwa ENOCK BELLA the Bass, unaangalia Mideyah TV au share. E bwana, nawakaribisha vijana wote, masela wote, washikaji wote, wana wote, mtazame Mideyah TV, lakini pia bila kusahau msubscribe, lakini pia kulike na kucomment hii TV. Mimi nipo ndani yake. Share.
Mideyah TV, spilling the tea, setting the trends.
E bwana, mambo vipi? Mimi naitwa Namisimswahili, hii ni Mideyah TV unaitazama. Asante sana kwa kuendelea kutusupport, na niko hapa na East African Star, yaani msanii mkubwa sana ambaye nyinyi mnamjua, na nafikiri kuna mengi tu tutasemezana, alafu kidogo tutapata kuelewa. Vipi ENOCK BELLA, uko poa?
Bwana poa. Yeah, mimi niko poa.
Na kuona hapa umekuja next level kwa ajili ya urembo urembo.
Mimi sijafuata urembo bali nimefuata tu kupendeza, nikae tu vizuri. Unajua ukisema urembo kikwetu ni sawasawa, kwa Tanzania kusema urembo ni sawasawa mdada ameenda kujipodoa. Ehe, kuna lipstick, kuna nini, lakini sisi tunasema mwanaume ameenda tu kupata muonekano, kupendeza basi.
Kwa mwanaume anafuata muonekano.
Muonekano.
Safari imekuwaje? Pengine ndio unaingia Kenya.
Safari ni ilikuwa ni nzito kidogo, maana nimedrive kutoka Tanzania mpaka Kenya ya.
Fresh Kenya, pengine umekuja kwa ajili ya nini?
Kenya, sababu kubwa iliyonileta ni project za kimuziki.
Hivi pengine nikuulize swali tu. Kama msanii wa Bongo Flava, ni nini kinakutofautisha wewe na wasanii wengine pengine?
Sababu kubwa inayonitofautisha mimi, kwanza muziki wangu, lakini pia hata ladha sauti yangu inayoitumia iko tofauti na wasanii wengine. Lakini pia hata melody pia nazozitumia ni melody ambazo za kipekee sana, huwezi kumkutana nazo ukiwa na msanii mwingine. Zaidi zaidi utakutana tu melody labda za mabiti, lakini sio melody za uimbaji ambazo niko nazo.
Tukuje kidogo turudi kwa video fulani ambayo imetembea juzi inakuhusisha, video ukiwa umejipata katika zile harakati za maandamano nchini Kenya. Je, hii experience ulichukuliaje na pengine watu wameionaje?
Yeah, sababu kubwa kwanza iliyonifanya nikaenda maandamano, najua mara nyingi nilikuwa tunaona tukiwa Tanzania, na mimi nikiwa mmoja kati ya jirani ambao anatokea Tanzania, tuseme Tanzania na Kenya ni majirani. Kwa hiyo wakati mwingine pia unatakiwa ujirani mwema. Majirani mara nyingi huwa wanasalimiana asubuhi, wanatakiana heri. Hata mimi pia naitakia heri pia Kenya. Ndio maana mimi nipo hapa, na sababu iliyonipelekea kwenda kwenye maandamano ni kwamba ni kutaka kuona nini ambacho kinaendelea kwenye hayo maandamano na sababu kubwa ya kuadhimisha maandamano ni nini. Kwa hiyo baada ya kujua pia nikaona sio mbaya na mimi kuwa miongoni mwa kupambania haki ya ile ambao Wakenya pia wanaihitaji, kwa sababu wanachokihitaji Wakenya sio ubaya wala sio kuleta matatizo, bali ni kutaka haki yao ili mradi maisha mengine pia yaende. Ya, kwa na mimi nikawa ni mmoja kati ya wapigania haki pia.
Hebu tia neno kwa mwamko wa Gen Z Revolution ndani ya Afrika na nchini Kenya. Unafikiri ni kitu ambacho kinaweza kuwa copied pale Tanzania?
Sijajua kwa kweli, sijajua, na endapo kama ikitokea mtafaruku aina yoyote ambao unafanana na hili linaloendelea, inaweza pia ikawa, kwa sababu Gen Z ni sehemu tu ya kuleta tu mabadiliko, kutaka kile ambacho kinatakiwa kipatikane kipatikane kwa wakati basi. Hakuna maana yeyote mbaya tofauti. Kwa hiyo hata sisi pia endapo linapotokea jambo kama hilo, basi tunaweza tukaangalia haki inapatikana wapi, na sio tu kwamba inatokea mara nyingi au imetokea Kenya tu, hata sometimes Tanzania pia inatokeaga maandamano pia yanakuaga, lakini yale maandamano ya amani ya kutaka haki itendeke na inakuaga pia.
Siasa za Kenya na Tanzania ziko tofauti kidogo. Ni nini pengine umepick kutokana na push ile ambayo Gen Z wa Kenya wako nayo katika kutaka mabadiliko? Unafikiri ni kitu ambacho Gen Z wa kule wanaweza learn something from it?
Naomba urudie swali.
Kwamba Gen Z wa kule Tanzania wanaweza jifunza nini kutoka kwa pengine vijana wa Kenya, ukiangalia tofauti iliyoko katika siasa za Kenya na Tanzania?
Hebu nipe maana halisi kwanza ya Gen Z.
Gen Z ni vijana ambao kuzaliwa tuseme ni kati ya 1998 to around I think kwa hiyo kizazi kipya.
I mean kizazi kipya, new generation.
Je, unafikiri nini wanaweza copy kutoka hapa Kenya kwa vijana wa Kenya ukilinganisha na kule Tanzania?
Cha kwanza ni umoja. Umoja na mshikamano wao wa kile wanachokipambania. Na mimi sio tu kwamba Tanzania tu peke yake. Na imani itakopiwa na watu tofauti tofauti kutoka mataifa tofauti tofauti kwa ile haki ambayo inayotakikana kupatikana. Kwa hiyo hata mimi pia nikiwa nahitaji vitu vyangu viweze kwenda sawa, sio tu kusema kwa taifa, hata mimi tu baina yangu mimi labda na mtu ambaye labda anahitaji anipatie haki yangu, na mimi pia nitakuwa na mshikamano kama huu ambao umeufanya jinsi. Kwa hiyo hata hilo kwa umoja wao, mshikamano wao na kuwa na lugha moja, ili mradi kila kitu kiweze kwenda sawa. Kwa hiyo Tanzania na imani watakuwa wamejifunza vitu vikubwa sana kwenye hilo.
Hapo hapo kabla tujaenda mbali, vijana ambao ni wasanii pia tumeona wakijiingiza katika siasa. Tukizungumzia kama kwa mfano kule Tanzania kuna jamaa wawili ambao nimeona Baba Levo na Mwijaku wamejiingiza katika siasa. Hebu unafikiri ni wakati sasa vijana wanafaa kujiingiza katika siasa za Afrika?
Unajua kijana ni mwananchi na mwananchi ndo mwenye nchi na ndiye mjenga nchi huyo huyo. Kwa hiyo pindi anapoona kuna utofauti wa hali yoyote ya katika nchi kwamba kuna jambo haliendi sawa, anapotamani yeye kuja kushika wadhifa, ana haki pia, kwa sababu yeye anaona vingi au ameona vingi kwamba bwana, kwa sababu ya hili na hili huenda nchi inatetereka kulingana na hili. Kwa na mimi nikishaingia na imani naweza nikashika, nikipata wadhifa na mimi naweza nikarekebisha hapa na hapa ambapo na imani serikali yetu labda inakosea hili na hili, kwa sababu tunasemaga hakuna mkamilifu, kwa hiyo yeyote anaweza akakosea pia. Kwa hiyo hata wao unaowaona kama vioo pia kuingia kwenye huu mchakato wa kampeni, kuingia kwenye hizo harakati za kisiasa. Kwa hiyo huenda kuna jambo ambao mambo ambayo yamewavutia nao kuingia ili mradi kuweza kuleta mabadiliko kwenye nafasi wanazozihitaji kuzifanya.
Unafikiri, tuzungumzie kidogo mziki, unafikiri beef ama zile rival za wasanii kwamba kuna kule kukinzana, kupimana nguvu, kunasaidia nini katika kujenga mziki wa Tanzania pengine ama East Africa kwa jumla?
Cha kwanza kinaleta tija. Unajua kama wewe hauko kwenye competition, basi wewe hauna kitu chochote. Sio, unanielewa? Yaani kama wewe haupo miongoni mwa watu ambao wanaingia katika competition aina yoyote, basi wewe hauna kitu cha ziada. Kwa hiyo ina maana mpaka linatokea hilo, ina maana tunahitaji kuufanya mziki wetu ukue. Na ndio maana zinaingiaga hizo beef, lakini sio beef za kusema labda watu tuongei. Nje ya pazia ndio watu ambao tunapiga story vizuri, lakini tukiingia ndani kwenye kazi zetu lazima tulete hilo, ili mradi kuweza kuleta impact kwenye mziki. Na hiyo inapelekea pia kuleta chachu katika sanaa. Ndio maana kuna ile kwamba bwana wewe uniwezi, huyu anajua kuimba kuliko wewe, au mimi najua kuimba kuliko mimi. Hiyo ni nzuri, ambayo pia inaweza kutuletea pia kusema mziki wetu unakuwa kwa design gani. Sio tu kusema ni sisi tu labda wa Tanzania. Hizo zinatokea mpaka Ulaya. Na kutana bwana sijui 50 Cent aongee na huyu, wanagombana hapa. Hizo zote zipo. Yote kwa sababu ya kuleta impact katika sanaa.
Kwa hapo hapo kwa bifu tu nikuulize swali pengine kuhusiana na mwanao, mmekuwa pamoja kwenye industry mkiwa pale Yamoto Band na hadi sasa hivi kulikuwa na issue fulani ukajitokeza kuomba msamaha. Unaweza tuweka sawa pengine kwa mashabiki ambao wanakufuatilia, issue ilikuwa nini exactly ndio ikafikia kwamba Mbosso akajitokeza kusema kwamba pengine ulimsema vibaya kwenye interview?
Ndio hizo ndio zungumzia impact. Kwa bila hizo na imani mambo yaende wala muziki wetu kusogea pia. Umeona, na si kwa ubaya, ni kwa sababu ya kujenga. Kwa hiyo alizungumza kwa ajili ya kujenga na mimi nikaja kwa ajili ya kusafisha ili niweze kuweka kila kitu kiwe sawa. Unajua mziki huu ambao tuko nao ni mziki ambao kila mtu anautazama. Na kama mimi nilipo kimya muda mrefu, lazima ipatikane sababu ya mtu mwingine kuja. Na ili mimi niwe nionekane kuwa na kitu, lazima kuwe na sababu. Unaelewa? Kama sizungumziwi na sina lolote, na maana mimi si chochote. Lakini ukiona mpaka mtu anakuzungumzia au unazungumziwa, ina maana una kitu special ambacho wengine pia hana. Unanielewa? Na haikuwa kwa ubaya yeye. Na ili jambo halikuwa la leo wala la jana, na haikuwa katika hali kama alivyoizungumza. Lakini kwa sababu ya faida kwa wengine ikambidi azungumze vile.
Na pia mimi nilizungumza kiutu uzima kwa sababu ya kujenga tu, ili mradi pia mambo mengine yaendelee. Nakwambia funika kombe mwana haramu apite. Kwa hiyo yeye bado ni familia yangu, ni ndugu yangu, ni damu yangu, ni rafiki yangu sana. Sio, unanielewa? Yaani tunapiga story muda wote, tunapiga story na muda wote tunazungumza. Kwa vitu vingine vikitokea ni yale ya kidunia. Hatuwezi kusema kila mtu anaweza kuwa perfect. Kila mtu ana madhaifu yake, ana mapungufu yake, lakini pamoja na yote haya tunakuwa tunafunika kombe, mambo mengine yanapita pia. Yeah.
Kwenye kauli yako ya kujibu hilo umesema kwamba alizungumza kujenga, ina maana kwamba pengine alitia tu ndio upepo ule wa kusaidia, pengine ndio ENOCK BELLA asemwe ama vipi? Ama una maana gani ukisema alizungumza kujenga?
Unajua mkweli ni yule mwenye ukweli mwenyewe. Mimi naweza kukwambia ukweli, lakini hata nikikupa ukweli hauwezi kukusaidia tena. Sio, unanielewa? Sitakuwa na sababu tena kukueleza ukweli wa hilo jambo. Kwa mwisho wa siku, ndio maana hata ukuona katika majibu yangu nilizungumza chochote zaidi ya radhi tu peke yake, kwa sababu niliona kuwa ndio itakuwa ni njia nzuri ya kuwasilisha na kumaliza kwa haraka, na liliisha kwa haraka kwa sababu nilitumia hiyo hekima na jambo likawa fresh kabisa.
Hivi pengine mnapanga nini kwa wale wana ambao mmekuwa nao Yamoto Band? Kwa sababu sasa hii nimeona Mbosso ameondoka WCB, yupo Khan Music kivyake. Pengine mmezungumza kufanya kazi sasa kwa sababu vizingiti vimepoa.
Bado hatujazungumza kufanya kazi.
Pengine una nia ya kuzungumza naye?
Tunazungumza kila siku, ndio maana nimekuambia. Yaani tumezungumza mpaka leo yenyewe pia tumezungumza pia. Unajua muziki ni kitu ambacho kipo na muziki ni jambo ambalo linaloishi na linaloendelea, ndio maisha yetu na ndio kazi yetu.
Ukiwa
Kwa hiyo kufanya kazi pamoja ni jambo ambalo muda wote na saa yote linakuwa na linafanyika na mambo mengine yanaendelea.
Ni triki gani ambayo unatumia wewe kama msanii kujipackage kusukuma mziki wako pengine zaidi kimataifa, ndio isikuwe tu ni Watanzania wanasikiliza ama Wakenya ama Waganda?
Hiyo ni siri yangu. Najua hakunaga mtoto anayepewaga siri ya mafanikio bro. Eti kwamba ili ufanikiwe ndio upite pale ufanikiwe, muongo. Na mtoto atakaye kwambia bwana ili ufanikiwe pita hapa pita hapa, bro, siri ya mafanikio ni ya mtu. So unaelewa? Kwa mimi nikikukopa wewe njia kwamba eti pita hivi pita hivi ndio muziki wako utagrow utafanya hivi, mimi nitakwambia tunaenda nenda kapeleke tu ngoma zako kwenye digital platform, distribute tu kazi zako, zipangilie mradi ziende. Licha hapo sina njia nyingine ya kukuelekeza.
Kuna watu wameenda wameshatasema siku nyingi kwamba wameenda kwa waganga wazee kidogo wakawafunikia ndio mambo yao yakatoka. Hivi pengine ushajipata katika hali kama hiyo ukasema mbona nimepambana sana stoki, ukasema acha pengine niwatembelee wazee wanisaidie.
Mimi ni Muislamu bro, naamini sana kwenye Mungu, naamini sana kwenye Allah. Na swali, najua Mungu ni nini. Kwa hiyo vitu vingine ninavisikia tu kama unavyosikia. Nasikia tu.
Ningependa kuuliza hili swali.
Sawa.
Unafikiri Kiingereza kina mchango gani kwa wasanii wa Tanzania? Kwa mfano inahitajika kwamba wewe kama Beka, kama wewe kama ENOCK BELLA, not Beka Flavour, lakini mwenzako yule ENOCK BELLA, pengine unahitaji kujua Kiingereza sana ndio uweze kuuza pengine kule nje.
ENOCK Bella. Ubora wakati huu nilionao bado sihitaji hilo, lakini wakati ukifika sasa, kwa sababu lazima tu nitahitaji level international tu, muziki wangu uingie huko na upigwe huko na uchezwe huko. Wakati mwingine pia naweza nikatoa ngoma zangu, lakini zisipigwe East Africa au Africa, zikachezwa nje tu, yaani zikapiga tu Amerika huko mabara yote Ulaya peke yake. Unaona, yote kwa sababu ni kutengeneza soko, kuliinua soko, kulikuza na kulifanya liwe kubwa zaidi, yani pato lako kuliinua zaidi. Kwa hiyo na mimi pia ikishafikia wakati ambao nahitaji tayari nimesha take East Africa, nisha take Africa nzima, sasa inabidi ni market nje. Kwa unavyo market kule sasa ndio itabidi sasa niende na lugha yao ili mradi tuelewane. Si unaelewa? Ndio tutatumia melody moja kwenye muziki kwamba mimi nitaimba Kiswahili, lakini ili unielewe zaidi mimi ninapokuja kukuapproach lazima nizungumze lugha ambayo nafanana na wewe tuelewane.
Unaizungumziaje video iliyo trend ya Diamond Platnumz kuchanganyikiwa pengine alipoulizwa maswali kwa Kiingereza, watu wamemchamba sana kwenye mitandao ya kijamii?
Sijaiona kwa kweli, sio mnafiki.
Hujaiona? Lakini una feel vipi kama mastaa kutoka Tanzania pengine wanachambwa kwa hilo la kwamba lazima wanazungumza Kiingereza vizuri ndio aweze kusikika kule nje?
Unajua issue kwanza ni kwamba Mwafrika ni Mwafrika tu. Si unaelewa? Na mzungu anakuelewa. Ukikosea anajua. Na imani hata unaozungumza labda ni Waafrika wenzetu. Ni ngozi nyeusi, yani wenzetu ndio ambao wanazungumza, lakini mzungu hawezi kumkuta akizungumza kitu kama hiko. Kwa sababu mzungu anajua unachokizungumza. Ni sawa sawa mimi Mluya, wewe unajifunza Kiluya. Kwa hiyo ukikosea najua umekosea. Sina hata muda wa kuweza kukucrush it kwamba wewe umefanya hivi, mbona hivi, lazima nitajua huyu amekosea, nataka kumaanisha, lakini nakuelewa. Kwa hiyo yule ambaye labda ni ngozi nyeusi naweza kumaanisha wale mchamba labda Diamond, imani kabisa itakuwa labda sijaiona mimi hiyo video, lakini najua waliozungumza hivyo ni weusi wenzetu, kwa sababu sisi ngozi nyeusi tuna roho moja, yani tuna roho moja, yani sio nzuri, si unaelewa? Sio wote ambao wenye roho njema.
Naam. Tukianza umezungumzia kwamba umekuja kikazi hapa Kenya, pengine ni show una perform ama ni muziki una release, unaweza weka sawa watazamaji wetu pia.
Vitu vingi, vitu vingi. Inapomaanisha project za kimuziki ina maana ni vitu vingi. Kuna ku release nyimbo, kuna kushoot video, kuna kufanya wimbo studio, lakini pia kuna ma event, kuna vitu kibao. Kuna promotion, kuna nini, vyote vinaingia kwenye muziki. Kwa hiyo hizo ni project ambazo zimenileta. Kwa hiyo viko tofauti tofauti visababu, lakini vyote viko ndani ya project za music.
Nimeona kipande umedondosha pale kwenye peji zako Naogopa.
Yeah.
Pengine unaweza zungumzia hii Naogopa hii, unaogopa nini Enock Bella? Maanake kwa ukubwa wako unahitaji kuogopa kweli?
Yeah, Naogopa ni story ambayo ni story kabisa, yani inamaanisha ni true story kabisa ambayo iko katika muziki wangu na nyimbo mpya ambayo nakuja ku release mwezi Agosti date 18 itakuwa na release tarehe 18 mwezi wa 8, itakuwa na release huo wimbo Naogopa, na utakuwa available kwenye digital zote platforms. Na imani watu wengi watajifunza na wataenjoy sana muziki kwa sababu nilichokiimba nimeimba kitu cha kipekee, alafu nilichokiimba pia nimeimba kwa sauti tofauti kabisa na watu walivyonizoea. Wengi walizoea mimi nikiimba bass tu, kwa hiyo humo nimeimba tofauti kabisa yani. Kwa watu wataenjoy. Ni muziki mzuri mpaka nakwambia mzuri, umeanzia studio, kelele zimekuwa ni nyingi kweli kweli.
Au sio?
Na baadhi ya watu ambao wameona labda zile clip ambazo niko studio ndo naanza kutengeneza, bado kuna clips nyingi tu zitavuja na zitatoka na watu wataziona vitu nilivyokuwa navifanya kwa studio.
Niulize tu swali hili kuhusiana na wasanii wa Kenya, pengine nani unamtambua sana kwa industry ya Kenya kama wasanii?
Wasanii wa Kenya nawatambua wengi. Wengi sana.
Mmoja ambaye una feel
Yani kuanzia secular mpaka genge, yani wengi, reggaeton, yani Arbantone, wengi nawajua.
Arbantone ile. Kuna mmoja unatamania pengine umepiga naye collab sio?
Sio mmoja tu, ni wengi. Ndio maana nimekuambia nimekuja kwa ajili ya project za kimuziki. Kwa ni wengi. Yaani nitakuchosha kukutajia.
Safi. Inapigwa vizuri ndani ya Mideyah TV. Tumekuwa naye Enock Bella tukizungumzia kuhusiana na kazi yake. Amekuja safari yake hapa Kenya kuuza muziki wake, na vile vile pia amesema pia amekuja kikazi. Kwa hiyo tutakuwa nafuatilia tu updates kuhusiana na Enock Bella na kazi zake. Kwa hiyo kaa hapa ndani ya Mideyah TV, mimi na Miss Mswahili na timu nzima ya Mideyah tutakuwa tunashirikiana kuhakikisha kwamba tunakupa kila ambacho unapenda kuhusiana na masters wako ndani na nje ya Kenya. Hadi wakati mwingine nasema kwa heri. Asante kaka.
Bwana, shukrani sana. So, karibu tena.
Mideyah TV, spilling the tea, setting the trends.